Sawa, kaka Chuji, tuame hapo. Bila shaka unafuatilia Simba Azam.
Yeah.
I mean Simba Yanga unazifuatilia vizuri.
Yeah.
Kuna miaka 4 nyuma Simba alishika utawala wa soka. Akaondoka, utawala tena ukashikwa na Young Africans, tukaona hapa amechukua mara 4 mfululizo ligi.
Sahihi.
Changamoto inakuwa ni nini? Watu hawa kupokezana kwenye hizi kuchukua makombe, kutawala soka, huyu anakuwa mzuri. Kwa nini sijaonaga inatokea Yanga wa moto, Simba wa moto, wote kukutana kinaumana katika msimu labda ifululize minne kama hivi, kwamba kama umeona kama kidogo ligi iliyoisha tumeona bingwa kapatikana kwenye mechi moja ya mwisho kidogo angalau, lakini misimu yote hii ambayo Yanga amechukua kama mitatu, tulikuwa tunaona pointi anabakisha michezo mitatu minne, mechi tayari ligi kaimaliza.
Mwisho. Tofauti kubwa sana.
Changamoto inakuwa ni nini? Wenye uongozi ama ni wachezaji sometimes, ama shida ipo wapi soka la sasa hivi?
Mimi ninachoweza kusema ni naweza nikakurudisha nyuma kidogo. Nguvu nilizokuwa nazo leo, kesho siwezi nikawa nazo. Sasa leo nataka nikupe siri moja.
Ndio.
Unaweza toka kama watu watasikia, unaweza toka muulize kwa mchallenge siku mtu. Hawa wanaofuatilia fuatilia mpira wengine wachambuzi. Mwambie mpira kila baada ya miezi mingapi unabadilika?
Yaani kwa mchezaji, si ndivyo?
Sio mchezaji, mpira kama mpira.
Ama
Sasa hivi simesema kuna system, sio kuna nini? Kila baada ya miezi mingapi unabadilika? Hilo jibu unaweza kukaa nalo usiweze kunipa.
Mwenyewe hapo ushaniacha.
Umeona ehe. Sasa basi FIFA kuna watu wamewaajiri ujue. Yaani wao ni instructor wa kuchunguza ile mienendo ya dunia nzima. Mpira uko vipi? Hawa wanashabiana, hawashabiani. Umeona? Kila baada ya miezi 6 mpira unabadilika. Mpaka una akili sana yani.
Unabadilika kwa namna gani?
Yaani mpaka una akili.
Nifafanulie hapo chini.
Mpaka tunakwambia mpaka una akili sana. Ndio maana football is mathematics. Kuna vitu vinabadilika katikati hapa. Guardiola alipotea sana.
Nani?
Guardiola nakupa mfano.
Yes. Nakumbuka. Alikuwa wa moto Man City pale.
Akaja akapotea baba. Alipotea kwa staili gani? Ndio inakuja miezi 6 kila mpira.
Wengi walikuwa wanasema
Kuna watu walikaa wakaangalia huyu atumia nini na nini. Walichokifanya watu wakaenda darasani kufanya 1 2 3.
kukipiku kyake.
Watu wakaja kumwaga ile sumu pale Uingereza. Kumwaga ile sumu Uingereza, sasa hivi siko siri yani Guardiola hawezi kumpa guarantee kama atachukua tena nini? Kwa sababu ile sumu imeshafanyaje? Imesambaa.
Issue ni kwamba ni sumu kwamba watu wengi nakumbuka walikuwa wakisema, wachambuzi sasa na nukuu, walikuwa wengine wakisema kwamba kuna kitu cha fatigue, unaelewa hiyo, kwamba wachezaji pengine wametumika sana.
Na hiyo ndio cost moja kubwa sana. Cost moja
Kwa hiyo pia kutumia wachezaji kwa muda mmoja kwa wakati mmoja.
hiyo ni cost moja kubwa sana. Simba waliofanya vizuri miaka ile. Nimeshaona miaka miwili tumwatumie hawa vizuri. Ilitakiwa waandae mbadala wa hawa, akitoka wanakuja kina nani?
Ili wao baada kwenye mwaka wa tatu wawe na wengine wazuri.
Unaofuata hiyo season hapo. Ule ungekuwa ndo mwendelezo. Ndio nakupa mfano, umeona Waarabu wale wafanya changes kubwa yani.
Kidogo.
Kama hivi sasa hivi katoka ule fullback sio kushoto ule Morocco, wamempandisha mtoto pale pale.
Kwa hiyo changamoto kubwa hapo ni wakati mechi zina ligi inaendelea, kwa miaka inavyokwenda, angalia mmewatumia wachezaji kwa miaka mingapi?
Umeona? Yaani changamoto kubwa ya hii season zinavyozidi kuongezeka. Ya afu sasa angalia siku hizi, hii modern football siku hizi. Vijana wengi wanapanda, training zao zinakuwa ni ngumu. Ndio maana kwamba hivi nguvu iliyokuwa nayo leo kesho itakuwa ni ngumu sana. Ina maana kijana anayepanda kesho kuja kukutana naye ndio mtapishana. Mtapishana.
Kwa hiyo timu ifanye vizuri hasa.
Yaani timu ifanye vizuri, mwendelezo wa mazuri huku chini kuna kitu mmekiandaa cha kushikilia yani, ambacho tukimaliza hili tunapandisha hichi, tukimaliza hili tunapandisha hichi. Wanasema utamu kama sasa hivi vijana wameenda kucheza African Cup, wameyaona. Sasa ule pale unakuwa ni utamu, ushaona dai baada ndakutana nani hapa? Hapa si lazima tujitolee. Turudi kwenye utamu ule ule ule.
Ule ule.
Umeelewa? Lakini sasa ile ungekuwa lakini ile kwenye sio kwenye makundi tu.
Ni kwamba
Hapa tunapocheza kutafuta nafasi ya kwenda kwenye makundi, mkitolewa tu. Watu wana baridi tu. Watu wana kawaida tu. Umeona eh.
Kawaida tu.
Lakini sasa ushaenda kuonja bwana, jamaa tukaenda kule jamani. Kuna 1 2 3 jamani, hem tuje kazini.
Kikubwa ni kwamba ukiwa unaitaka kuitengeneza timu, usiwe labda unawatoa wachezaji asilimia kubwa, ila unakuwa unaingiza labda wawili mwaka huu, mwaka unaokuja unatoa hawa kutokana na yule umri wake mtu kuchoka, si ndivyo?
Sahihi, sahihi. Idadi kubwa ya wachezaji kuingia kwenye timu na yenyewe huwaga ni mkanganyiko. Kwa sisi kwetu Afrika tofauti na Europe. Europe mtu anakopi kasajiliwa leo Manchester, kesho anaenda kucheza Arsenal. Anakopi vile vile. Atacheleka tu game ya kwanza. Lakini the way Vile vile.
Kidogo, lakini Ni vile vile.
Umeona? Sasa unakuta Simba kama hapo katalo toa group moja kubwa.
Sahihi.
Walikuwa wanafanya tunatoa huyu tunaweka huyu abakie. Yule anayebakia anawapa falsafa wanaokuja, jamani, dai basi tumekosa 1 2 3 timu bwana, mpaka tufanye vizuri nitakuwa 1 2 3. Bwana wanangu, sisi hata tukiondoka tunaacha slogan hapa. Umeona?
Ndio.
Sasa kile kitu kinakosekana. Mfano tunaenda wote wapya. Tunaenda wote wapya. Hatujui ndio ukitukalisha ukitueleza scenario za Simba tofauti na mchezaji anavyokaa na mchezaji mwenzie kwa chumba kimoja. Ah bwana mwanangu, kama kaja bado tufanye 1 2 3 tuteleza tu kidogo mwanangu. Lakini ya mwanangu nataka tuwafurahishe. Tufanye 1 2 3 mwana.
Kwa hiyo tushe kusema hata Simba kuteteleka kwa sababu walikuwa wanaondoa wachezaji wengi na kuleta wengi.
Walipungua gap kubwa sana hapo, walishindwa kuandaa wachezaji wa wale ambao wanaondoa. Walishindwa kuandaa wachezaji wale ambao wanawaondoa.
Mibadala kwamba anaondoka Chama aje nani?
Ya aje nani? Unaelewa? Hicho ndio kitu kibaya sana. Kwa sababu the way kwenye timu ukitoa squad ya watu 11 au squad ya watu 8 ambao almost wale watu 8 katika mafanikio ya timu walikuwa wanacheza. Alafu ukaja ukawatoa wote, ukaingiza 8 wengine. Tunasema combination ya wale wanaokuwa mazoezini na wale waliokuwa wanacheza na kwa tofauti.
Tofauti.
Lakini the way ukiwatoa 4 ukawaingiza 4, kuna kitu wanakuletea. Kwa sababu wale watakuwa na rhythm yao, hao watataka wakopi.
Ndio.
Wakikopi, hao wakitoka, hao wameshika rhythm ile ile. Ina maana hao wakija wengine watashika rhythm ule mwendelezo unakuwa unafanyaje?
Ile
Unaendelea.
unashabihiana.
Lakini sasa unasema the way unatoa watu 7, 8, 9 ambao wote. Hiyo ndio lazima ilete friction.
Lakini sawa, kwa msimu huu tumeona Simba pia ameondosha baadhi ya wachezaji. Ukiangalia katika kutokana na maelezo yako unayozungumza ni kwamba itoshe kusema sasa Simba safari itakuwa ni tofauti kidogo na ile ambayo ilitoa wachezaji asilimia kubwa kama 10 na kipindi kile timu ikawa mpya.
Nilikuwa na kitu kimoja. Sio muumini sana kwa sababu waga sihudhurii kwenye viwanja vya mazoezi. Mimi muumini wangu mkubwa hata ndio aliposajili Yanga aliposajili, the way mtakapoanza maandalizi na mtakapomaliza. Ni kwa sababu mpira nikiangalia ka 10 15 najua kabisa bana hawa hatari. Sio siri, Simba mimi sijawaona.
Hawajaonyesha mechi yao.
Yanga niliwaona. Yanga niliwaona, Yanga wakuwa timilifu.
Kwenye ile mechi ya kwanza dhidi ya Lion.
Sijawaona wakiwa timilifu, labda ile selection ya mwalimu anataka wafanye kitu gani.
Kwamba hakuna mbinu yoyote ambayo ilifanyika na Yanga pale.
Lakini ukija naweza nikasema tarehe 16 ujue. The way tarehe 16 ndio tutapata.
Kwenye dabi.
Giant gani safari anatupa mwanga mzuri, giant gani analegalega kidogo au arekebishe hivi kabla ya kufika sehemu fulani yani.
Sehemu fulani ama tuseme au wote safari itakuwa wa moto.
Yaani nachoweza kusema ilipopangwa Simba na Yanga hiyo kama imewasaidia. Imewasaidia kwamba bwana Chuje, hebu stuka bwana wewe. Kwamba nistuke, labda nimekuja na system hii. Hii system nimejaribu kwenye game kubwa, itanishinda afu nenda kwenye mashindano makubwa Champions League ujue. Hapana. Labda nakwenda nibadilishe system hii. Umeona?
Ndio.
Lakini ungesema waviziane vile, waviziane. Kwa sababu simu ya ya nyuma ujue Simba na Yanga mlikuwa mnakaa almost wiki mbili. Hamchezi mechi aina yote. Wao wengine chezeni, nyinyi mnafanya maandalizi.
Wacheza timu zingine first 11 ile ambayo inaaminika ina
Simba wako Unguja, Yanga wako Pemba. Siku ya game sasa ndio unakuta chata zinapita tu, unajua. Chata zinapita ambazo zinakuja kwenye game. Lakini sasa siku hizi umecheza leo na Mungu. Kesho tu ratiba yako unamsema bwana. Bwana kuja kesho kesho kutwa.
Mcheza na nyingine tena.
Hivi sasa hivi ndio kinapa watu tension.
Bwana Chuji, pale Yanga kuna mwamba anaitwa Clement Mzize, mmoja mchezaji ambaye ni mzawa lakini pia ni mchezaji ambaye wengi wanamuona kwenye baadhi ya vitu ambavyo wanavifanya huenda anakuaga sio sahihi sana, na wengi wakiwa wanasema kwamba huyu ana kitu lakini kuna sehemu anafeli. Nikasema nisiondoke bila kumuuliza mkongwe pia hili swali. Ukimtizama Clement Mzize ambaye ni mmoja mchezaji wa zao na anacheza eneo la juu kwa maana ya namba 9, lakini muda mwingine anacheza pembeni. Ukiangalia labda Mzize aboreshe sehemu gani ili aweze kuwa ni hazina kubwa ya taifa, kwa sababu nakumbuka hata mechi ya juzi dhidi ya Morocco kuna chance ilikuwa ni golden sana, kama tungeipata tu ile tulikuwa tunazungumza mengine pale. Labda Clement Mzize azungumze nini, aboreshe kitu gani kwa upande wake?
Mimi first of all kwanza, yaani nafurahi kwanza kwa kuona mafanikio yake. Nasema hivyo na maana gani?
Ndio.
Mzize akuwa ile talented yani. Mfano kama Mbwana, unaelewa eh?
Yes.
Talented.
Mzize ameonyesha na kipaji. Alafu nataka kujua. Nataka kujua.
Kujua.
Yaani mimi naweza kusema kitu kimoja, nimwombee kwa Mwenyezi Mungu. A maintain status. A maintain asishuke yani.
Status.
Hapa aongeze kidogo. Umeniambia juzi mechi na Morocco alikosa goli, tungeweza kufanya nini? Ndio maana nasema hivi, huyo kila mtu ana akili yake ndio serikali yake. Na mule kwenye 18 mule. Ndio kila mtu anakuwa na mawazo mengi sana.
Hakika.
Sio siri. Yaani siwezi kumlaumu. Ndio golden chance, lakini huwezi ukamlaumu. Huwezi ukamlaumu, lakini all in all aongeze umakini. Mule kwenye 18 mule. Aongeze umakini.
Umakini wa kutosha.
Haya yote anayofanya huku kichezaji kibinadamu perfect yani. Lakini aongeze umakini mule ndani, afu maintain status. Kwa sababu.